Ninawaomba muwe watulivu, na kama kitu hujaelewa uliza, ndio mahali pake. Hapa ndipo kwenye maendeleo. Mimi nakataa sana ule unafiki wa kutengeneza majungu mtaani. Unasikia fulani kasema hivi, fulani kasema, hapa ndio pazuri, hapa ndipo penye kutengeneza, hapa ndipo kwenye umoja. Hapa kama mtu kakosa anakosolewa. Hatuko katika harakati za kubebeana bebana, hakupo. Ndio maana mimi niko katika uwazi na nini na ukweli. Nakataa sana na ninamchukia sana mtu anayotengeneza makundi na kufanya vikao mitaani. Huyo mimi siliziki naye kwa sababu najua hana maendeleo. Ili uwe na maendeleo, njoo mahali kama hapa kuchangia hoja na kutengeneza kitu kinakwenda wapi. Tumechelewa sana. Manake siku za nyuma ni migogoro na migogoro, na ninajua ni wangapi wanafanya migogoro, lakini najua Mungu atawahukumu. Tuko katika maendeleo sasa hivi. Tuwe watulivu, pale hujaelewa ulizwa swali ujibiwe kwa ajili ya maendeleo, sio unafiki. Sawa sawa jamani. Sawa. Ehe, niliona kidole huko. Twende haraka haraka.
Mimi hapa naitwa Eva Chinese kwa sababu nimesikia kwenye huo muhtasari ambapo yule anayehusika ni mtoto wangu, mimi alikuwa mlinzi mwenyewe, na kweli wananchi walitoa 300,000 apewe mtoto wangu labda atibiwe, lakini nikapewa 150,000, 150,000 sikupewa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Ndio naomba nijibiwe na serikali, ilikuwaje? Sababu wananchi wameruhusu 300,000, lakini serikali yote ikaamua apewe 150,000. Naomba jibu kutoka kwenu.
Ni mlinzi wetu, na kama mlinzi wetu anatakiwa alipwe shilingi ngapi? 300,000. Lakini kutokana na bajeti ya ujenzi na tulipokuwa tunadaiwa, tuliidhinisha 150,000 alipwe, alafu baadaye bajeti ikiruhusu tunamlipa hela nyingine 150,000. Kubwa ilikuwa ni bajeti. Tulikuwa tunadaiwa, tuna ujenzi wa madarasa manne kama vile mnavyoona pale yalipofikia. Kwa hiyo tumeamua kulipa hiyo kwanza 150,000, baadaye tukishakaa tutaendelea kulipa hiyo 150,000. Ukiangalia kuna baadhi tumewalipa na baadhi bado pesa zao haijafanyaje, haijalipa. Nimesema kwamba sio kwamba halipi, tumeingiza 150,000 kupunguza madeni. Ndio maana tumenyofoa hapa na hapa na hapa kulingana na budget. Nimesema kwamba tulikuwa tunakimbizana na nini? Na ujenzi wa madarasa. Watoto wetu nakaa chini, watoto wetu nyumba darasa alipo chumba kimoja unakuta watoto 150, na nyinyi wenyewe shahidi. Lakini kwa muda wa sita mpaka tumekimbiza darasa yale mlitakiwa mtupongeze katika hilo, unaona. Lakini leo hii tumeamua kupunguza deni, na unapodai serikali, na hivi tumekaa na serikali kwamba tuangalie wangapi wanatudai, tuendelee kulipa. Na ndio maana tumeangalia mfuko wetu benki kwamba hiki kinatosha, tukapuze mwenzetu huyu, tulipe deni, tufanyeje. Lakini tunapoingia katika vikao lazima tumalizie, maana tayari serikali imeshatutuma wananchi kwamba huyu alipe tatu. So hatukusema kwamba tulipe, hapana. Tumezungumzia kwamba bajeti ilikuwa inatusumbua baada ya madeni na fedha ilikuwa ndani hamna. Tumeona tu kwamba tulipe. Mama, nilikuombe tu sio na wasiwasi, tutapoingia kwenye vikao tunajumuisha, tunampa hiyo hela.